Ebana, leo kupitia katika Insta story ya mtu mzima Harmonize amepost hivi: "Me my hope for now is single. If you are not changing this sound now ni kuongeza mzigo vizazi vipya ambao mashabiki zao ni watoto wenye miaka kuanzia miaka 12 hadi 20 ambao wapo shule. Mbaya zaidi wanasikiliza akina Mazlet, Rema, Fireboy na wengine. Isitoshe wana Audiomack, so wanasikiliza ngoma kali zote kirahisi na nyingi ni za kizungu. Kazi ipo na hii kitu inakuza sanaa, muziki wa nje. Ndio maana umeona miezi miwili iliyopita wamekuja wasanii wa Nigeria kama wanne tofauti au wakati tofauti. Promoters wanaoleta wanaangalia nani anapendwa, pili ngoma gani zinafanya vizuri. I like it and I even proud about it. Ngoma zao ni kali, let them come and get this money, tutawasindikiza kwenye show." Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukiposti mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo. Hivyo hivyo, na hiyo haikuwa Insta story ambayo ameiposti mapema leo, ameweza kutoa funzo katika Insta story nyingine mbili, baadaye baadaye nitaweza kusogeza nazo, lakini kikubwa karibu sana mtazamaji wa Elly Media, hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tu, kuweza kuunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kama wewe ni mgeni, utabonyeza maandishi hapo chini yameandikwa subscribe ni mekundu, utaona yakibadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. Sasa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi, baada ya kuwa ameposti Insta story hiyo, watu wengi wameweza kupita katika mitandao ya kijamii na kuweza kuicompare kwamba Harmonize this time around amejiona yuko juu. Sasa yeye ni mtu wa kuweza kuwaponda wasanii wengine wa Bongo Flava ambao wanaimba Kiswahili. Lakini kikubwa ni pale ambapo mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi ameona sio kesi wala sio dawa. Masaa mengine kama mawili baadaye ameweza kudropisha Insta story nyingine ambayo inahusu muziki wa Bongo Flava. Harmonize amepost hivi: "I like the way Tanzania DJs, they don't play Tanzania music a lot in the club." Anasema anafurahia pale ambapo anaona ma DJ wengi hawapigi ngoma za wasanii kutokea Tanzania kwenye klabu. Yaani Harmonize anapata furaha pale ambapo anaona ma DJ hawapigi ngoma za Watanzania kwenye klabu. Tunataja sana viungo vya pilau kwenye ngoma zetu. This is so nice. I'm even super proud about it. We have to change. Tunawapa shida waache kupiga. Mazlet, No Stress, Woman, Mapiano Sound, wakapige pembe la ng'ombe. Ukiuliza uzalendo, we are not promoting, we are killing beautiful language Swahili with bad sound we are using. Sasa kikubwa ambacho nakifanya mtu mzima Harmonize hapa, na washauri wasanii waanze kutumia I mean Kiingereza katika ngoma zao, kutokana kwamba this time around wanatumia sana Kiswahili, ndio kitu ambacho kinafanya huenda muziki wetu usiweze kwenda viral sana na usiweze kupenya nje ya mipaka ya Bongo Tanzania au usiwe mziki wa kuweza kuondoka na kwenda duniani. E bana, kabla sija kufikisha katika Insta story nyingine ambayo ameitoa mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi. First of all, kama hujasubscribe please bonyeza maandishi hapo chini mekundu yameandikwa subscribe, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kama tayari na sisi na utakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. Sasa kikubwa ambacho naweza nikwambie, watu wengi wameweza kwenda katika mitandao ya kijamii na kusema ngoma ya Ushamba ambayo ameitoa ikatrend Harmonize huenda ndo ngoma ambayo inampatia jeuri this time around. In case you don't know, mpaka nazama mitamboni, ngoma ya Ushamba imetazamwa na watu milioni 3 katika mtandao wa YouTube, imepata likes 43,000, imepata dislikes 4,900, lakini imepanda katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Mbunge ambayo ina subscribers milioni 2.12, lakini hivyo hivyo imekaa namba 1 on trending katika mtandao huo wa YouTube. Sasa kikubwa ambacho nataka nikusogeze nacho pia ni zile ngoma ambazo zinafanya vizuri hapa Tanzania na ngoma ambazo zinafanya vizuri nchini Kenya, lakini kikubwa au usijisahaulishe kama nimekuahidi kukufikishia ile Insta story ambayo ameitoa tena mtu mzima Harmonize baada ya kuwa amedropisha Insta story mbili. Ambacho amekipost ameandika hivi: "I believe on Tanzanian music producers 100%." Kwa kumaanisha kwamba nawaaminia sana maproducer wa kibongo 100% kwa zile kazi ambazo wamekuwa wakizifanya, zile production ambazo wamekuwa wakizifanya. Talented, it's about artists tu kufanya uamuzi and to create another way of changing this music. We have really royal fan.
Sasa kikubwa ambacho amekisema hapo ni kwamba kazi inabaki kwetu sisi wasanii kuweza kutengeneza kazi nzuri, kwa sababu tuna mashabiki wa kutosha na ambao mashabiki wanaamini katika kazi zetu ambazo tumekuwa tukizifanya. Sasa akaendelea kusema ambao wakikuona wanalia huku wakiimba jeshi jeshi, trust me, ni swala la kuwazoesha tu, we need to change so we can take over the world. Afu akawa ameweka emoji ya